Mi tunapenda nikuulize swali kidogo, liko nje ya mada lakini liko ndani ya mada.
Ndiyo.
Mbona zama hizi wasomi wa magonjwa na teknolojia ya kutibu magonjwa iko ya hali ya juu sana, lakini magonjwa ndo mengi zaidi, na zamani ilikuwa teknolojia ya kutibu magonjwa iko chini sana na magonjwa ilikuwa ni machache.
Na magonjwa hakuna.
Tatizo ni nini?
Swali zito hilo, sijawahi ulizwa swali zito namna hii. Hili ndo swali zito kwamba katika maisha yangu nimeulizwa, lakini alhasil ni kwamba yani ukifanya utafiti, ukiingia ukisearch utaona kwamba sahihi yani kwanza kugundua dawa ambayo kwamba inaponesha kabisa inachukua muda kidogo. Hiyo ni challenge ya kwanza. Pili, challenge ya pili ni kwamba ile dawa yani ili iingie sokoni, ushafahamu, ili iingie sokoni na ilete manufaa inakuwa ni kidogo sana. Unafahamu? Kwa hiyo inakuwa ni uzito sana hizi dawa kupatikana kwanza, pili kuingizwa katika soko, yani kila mmoja atumie. Kwa hivyo ili iwe ni biashara ya kuendelea ama ni kitu cha kuendelea, mtu ajisaidie, ni kwamba lazima ili upate nafuu leo, kesho uhitaji tena, leo na kesho uhitaji tena. Ushafahamu eh? Ndio hivyo. Lakini ukiangalia teknolojia iko kubwa sana. Sasa hivi watu wanaenda katika miezi, watu wa sijui sayari ya wapi, mabomu ya wapi, lakini magonjwa madogo yanashindwa ni kudhibitiwa. Kwanza ni hivyo, kwanza kugundua dawa ya ugonjwa fulani ni shida. Pili, kuiweka katika market hii dawa ambayo kwamba inaondoa tatizo pia ni shida, kwa sababu ukiweka katika market watu sasa nani ambao watatumia na kila anayetumia anapona. Kwa hivyo inabidi sasa ifanywe, utumie dawa ambayo kama itakustiri hali kidogo, na huku itakuwa zinaenda taban, itakuwa watu wengi wanatumia. Ukiuliza sasa hivi watu wangapi ambao kwamba wanatumia dawa kama hii, utapata East Africa nzima ama dunia nzima wanatumia dawa hiyo. Ushafahamu?
Kwa hiyo pia ni biashara hiyo.
Kiupande mwingine ni biashara, kiupande mwingine pia kiupande wa tafiti na hivyo kwamba pia labda inaweza kusababishwa na vitu vidogo vidogo, labda vyakula na nini, na mtu hajiangalii na mazoezi na vitu vingine hivyo ni kando, na haya mambo mengine kwamba tumetaja pia ni kando na
Mashallah, hizo ni sababu, lakini sababu ya msingi pia ni kule watu kumaasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mara nyingi simu yule aliyetengeza anakuambia simu hii usitie kwa maji, ukitia kwa maji itaharibika. Na yule aliyetuumba ametuambia tusimuasi Mwenyezi Mungu kwa kufanya vitu fulani. Na unafahamu ile kaida kwamba Allah hakuna jambo alilotuamrisha isipokuwa lina maslahi na sisi, na hakuna jambo alilotukataza isipokuwa lina madhara na sisi.
Sawa sawa. Ndio maana niliposoma matafsiri ya Ibn Kathir niliona maajabu makubwa kwamba Allah anaelezea kwamba siku yani masiku atakaosonga, yani watu watakaokuja baadaye watakuwa na magonjwa mingi sana. Lama qala yani tabaraka taala yani alima an sayakunu minkum mardha. Alima an sayakunu minkum mardha, yani baadhi mufasirin kama Ibn Kathir wa ghairi wametaja kwamba Allah alijua kwamba mwisho mwisho, yani karibu na kiyama huko watu watakuja na kuwa na magonjwa mingi sana. Lidhalika jabi sin, yani asin, naam, sayakunu bimaana yani istiqbalia, lianna sin yufidu istiqbal, kwamba watakuja watu watakuwa na magonjwa. Ndio maana qiyamul layl pia imefanya takhfif, sababu watu ni wagonjwa, nani ambao kwamba ataweza kushughulika na qiyamul layl? Kwa hivyo ilifanya takhfif kwa sababu yetu sisi, kwamba Allah alijua kwamba sisi tutakuwa na magonjwa mingi sana.
Mashallah, subhanallah, qudus. Allah ni mwingi wa rahma.
MBTV, dira ya maisha yako.